Wakati msimu wa 2025-26 ukiwa umemalizika, ukiwauliza mashabiki wa Yanga kuna kitu gani watakimisi, basi lazima atakutajia mabao ya kiungo wao Allan Okello na shangilia yake. Lakini sasa star wao wa zamani Stephane Aziz Ki ameshangazwa sana na kiwango cha raia huyo wa Uganda. Aziz Ki yupo nchini na amekuwa akifuatilia mechi za mwisho za Yanga wakati anafunga msimu, na alipomuona Okello hakusita kuonesha mshangao wake akisema, jamaa ni fundi anayejua boli. Aziz Ki alikiambia moja ya chombo cha habari kuwa Yanga kama ilitumia gharama kubwa za kumnasa kiungo huyo, basi zilikwenda kihalali, kwani ubora wake ni wa juu sana, akijua kufunga na kutengeneza. Nikimnukuu Aziz Ki alisema, ukiniuliza ni kitu gani kimenifurahisha, nitakwambia kuiona Yanga inatetea ubingwa wake, lakini kilichonivutia zaidi ni kiwango cha huyu Okello. Ni mchezaji bora sana. Kwanza nimependa anatumia mguu wa kushoto kama mimi, lakini anajua sana kufunga na kutengeneza nafasi. Ni mchezaji wa kiwango cha juu sana, amenivutia sana. Nadhani hapa klabu yangu na viongozi wangu wa zamani walifanya kazi nyingine nzuri ya kumpata mchezaji mkubwa mwenye kipaji ambacho hakina maswali. Mwisho kunukuu. Okello ndiye kinara wa ufungaji kwenye kikosi cha Yanga akimaliza na mabao 14 akiyafunga kwenye nusu msimu tu tangu asajiliwe dirisha dogo la Januari msimu uliopita 2025-26. Mbali na kujua kufunga, Okello pia amefanikiwa kutengeneza asisti 8 na kumfanya kuhusika kwenye jumla ya mabao 22 kwenye kikosi cha mabingwa hao wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara. Aidha, Aziz Ki hakusita kuweka wazi kwamba licha ya Yanga kumaliza msimu na ubingwa wa tano mfululizo, lakini wachezaji wa kikosi hicho wanahitaji mapumziko kutokana na kuonekana kuwa na uchovu mkubwa, ambapo nikimnukuu amesema, Yanga wametetea ubingwa, lakini ukweli ni kwamba wachezaji wamechoka sana, wana uchovu mkubwa, hivyo wanastahili mapumziko ili waweze kurudisha utulivu wa miili yao. Wengi ni wale ambao wamecheza sana misimu mitatu hii, wanahitaji kupongezwa sana kwa namna walivyojituma na kutetea ubingwa msimu huu, hivyo wanapaswa wapumzike kabisa ili waweze kurudi na nguvu msimu ujao. Mwisho kunukuu.